Bila shaka uko salama salameni mpenzi msikilizaji, lakini pia umzima wa afya na hujambo mahali kote pale ulipo. Ni muda mwafaka ambao tunakuja na taarifa ya habari kwa lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa ya habari inayoongozwa kwa ufundi wa mitambo naye Alex Kasongo. Mimi ni msomaji wako wa Dhamu London Mshalango Israel Uvirano, kwamba serikali ya Ufaransa imeelezea wasiwasi wake kuhusu kushadidi mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Kigali na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi nimekuandalia katika taarifa yetu ya habari, enda nasi mwanzo hadi tamati.
Fire Radio, habari mpya ya kila siku.
Serikali ya Ufaransa imeelezea wasiwasi wake kuhusu kushahidi mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Kigali na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na athari zake mbaya za kibinadamu. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Alhamisi hii Februari tariki 8, Christophe Lemoine, naibu msemaji wa Quai d'Orsay, alisikia kutoka kwa Wizara ya Ulaya na Mambo ya Nje, anaamini kwamba hali ya sasa inafanya kuwa muhimu zaidi kuliko hapo awali kuzindua upya mchakato huo mission. Ufaransa inasikitishwa na kuongezeka kwa mapigano karibu na Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na madhara yake makubwa ya kibinadamu kwa raia. Ufaransa inalaani kwa uthabiti mkubwa kuendelea kwa mashambulizi ya M23 pamoja na mashambulizi yoyote dhidi ya nguvu ya MONUSCO. Hali ya sasa inafanya kuwa muhimu zaidi kuliko hapo awali kuzindua upya mchakato wa kidiplomasia ya kikanda, hasa kwa ajili ya kuanza kutekelezwa kwa usitishaji vita mpya. Bila shaka tunaunga mkono juhudi za wahusika wote waliojitolea katika mazungumzo na kutuliza, alitangaza Christophe Lemoine katika ujumbe wake kutangazwa kwenye akaunti yake ya X ya wizara na kusambazwa na waandishi wa habari na ubalozi wa Ufaransa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano mapya yameripotiwa tangu asubuhi ya Alhamis Februari tariki 8 katika vilima vinavyoelekea mji wa Sake, zaidi au chini ya kilomita 27 kutoka Goma katika eneo la Masisi, kulingana na vyanzo vya habari vya Sake. Licha ya kulipuliwa kwa silaha nzito na nyepesi kusikika katika jiji hilo, muungano wa FARDC na Wazalendo ulifanikiwa kuwarudisha nyuma waasi wanamgambo wa M23 ndani ya zaidi au chini ya kilomita 15 kutoka Sake. Je, ni nini mtazamo wa wafanyasiasa dhidi ya diplomasia hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi za Ulaya? Mchambuzi huyu kisiasa amekwenda kutueleza mengi sana kwenye microphone yetu pindi tulipokuwa tumehojiana naye hivi punde kabla ya habari zetu, alikwenda kujieleza, tumsikilize.
Amani ya Kongo inaangalia bakongomani bo peke. Kama bakongomani tunawazia kwa kusema ke bazungu benye inchi ya bazungu batakuwa kuleta amani mkongo, ni tunajidanganya sana. Shi bakongomani tunapaswa kuungana mkono kwa mkono na tunafanya kitu kimoya. Tunatengeneza bajeshi yetu, tunabapatia maarma ile inastahili na tuna subventionner mafamille yabo, tunaleta chakula, tunaleta franga kwa mafamille yabo, bale bakufunda masomo banafunda masomo pourvu que bale basoda bakiende kule kuivita bakombana na tuba soutenir, tukwe nabo pamoja, Kongo itawina. Mais kama tunaweka kwa akili yetu yote ya kusema ke bale bazungu, mainchi ya bazungu itatusaidia, mainchi ya bazungu itatufanyisha mambo mzuri, hakuna kizuri kitafanyika. Ile mambo ya madiplomasi batafanya ni vya bongo. Tulikuwa na ma MONUSCO, tulikuwa na makori ya Nairobi, tulikuwa na makori ya maorganisation mbalimbali, yote haikuleta kitu, haikuleta kitu. Bale beko nakuwa ni kuiba na kubeba maintérêt yabo. Aba beko capable ya kutembea pa makadavre ya bakongolais. Ile mambo kwa kuisha shi benye bakongomani tunapaswa kuungana mkono kwa mkono na tuna comprendre que ma pays yote, ma inchi yote ya kigeni ya bazungu haipende bakongomani. Beko besoin na mali yetu, bainyanganye, baibebe kwa bure na batuwe batembea pa makadavre yetu. Hatutishikaka tena kile kitu kwa kusema leo Mina mu jina ya République tunapasha hata kuua ma institution sa ma Assemblée nationale, ma Sénat, kwa kusema ile pesa ile inaenda kwa ile ma institution inapasha kusaidia ba jeshi, inapasha kusaidia ba soda de façon que ba soda bakuye bien bien rémunérés, bakuye na ma soutien mzuri sur le terrain, na tutosha bale basoda bote bale beko infiltré, bale baningia mu armée, bale bana abasaili, tunabatosha bote na tunabakia na armée hata bantu kidogo beko homogène, bale bantu beko na souci ya inchi, bale banaweza kutumikia inchi na mambo itaenda kumbe.
Alikuwa ni Bergero Muntu ambaye ni mchambuzi kisiasa. Ramani ya barabara ya Luanda inasalia hadi sasa kuwa mpango pekee wa kuondoka kwenye mgogoro katika kutafuta amani na usalama katika kukabiliana na mvutano kati ya Kinshasa na Kigali. Madai haya yanatoka kwa Patrick Muyaya, waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari, wakati wa mkutano na waandishi wa habari pamoja na Meja Jenerali Sylvain Ekenge, msemaji wa majeshi ya DRC. Patrick Muyaya alikuwa akijibu swali kutoka kwa vyombo vya habari kuhusu habari iliyowasilishwa na baadhi ya vyombo vya habari kuonyesha kwamba serikali ya Tshisekedi ilikuwa tayari kufungua njia ya mazungumzo na Rwanda kwa ombi la Marekani. Mpenzi msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka masafa ya idhaa ya Kiswahili ya Radio na Television Fire FM. Maandamano dhidi ya baadhi ya nchi za magharibi zinazotuhumiwa kuunga mkono Rwanda, nchi wavamizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yalifanyika Jumamosi kwenye eneo la Boulevard du 30 Juin katika wilaya ya Gombe ambayo ni makao makuu ya taasisi na balozi nchini Kinshasa. Wakitawanywa na maafisa wa kutekeleza sheria, waandamanaji waliahidi kufanya hivyo tena siku ya Jumatatu. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio na Television Fire FM.
Fire Radio, habari mpya ya kila siku.
Naam, katika habari mpya kila siku, mpenzi msikilizaji ambaye bado uko nasi kwa jioni ya leo, tupate kukuelezea mambo mengi yanayojiri huko na kule, huku tukiweza kuelekea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Uvira. Lakini kabla tuelekee huko, tuweze kuelekea kwanza huko mashariki mwa Kongo mkoani Kivu Kaskazini ambako utovu wa usalama wazidi kuripotiwa. Ni kwamba mapigano makali kati ya M23 na jeshi la serikali yaripotiwa. Mapigano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Kivu Kaskazini yamesababisha vifo vya maafisa 17 wa jeshi na wapiganaji wa wazalendo wanaounga mkono. Habari hizi shirika la habari la Ufaransa AFP limesema limepata taarifa hizo za mauaji kutoka kwa maafisa wa usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii kumeshuhudiwa mapigano makali kati ya waasi wa M23 dhidi ya jeshi la serikali na waasi wanaojiita wazalendo katika mji wa Sake, umbali wa kilomita 25 kutoka mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Goma. Vita hivyo vimeendelea kusababisha wasiwasi na hata kusababisha wakazi wa Sake kuanza kuyakimbia makazi yao. Ripoti ya ndani inasema maafisa wawili wa kibinafsi kutoka Romania wanaoshirikiana na jeshi la DRC waliuawa siku ya Jumatano mjini Sake na kuwajeruhi wengine wawili. Aidha, kwa upande jeshi la FARDC linaripotiwa kuwa limepoteza maafisa wake 13 na wengine 15 wakapata majeraha, huku afisa mmoja kutoka kikosi cha SADC akijeruhiwa. Siku ya Jumamosi, hali ya wasiwasi imeshuhudiwa kwenye eneo la Mweso wilayani Masisi, wakati huu mapigano yakiendelea kushuhudiwa. Siku ya Ijumaa kulikuwa na maandamano kwenye ubalozi wa Marekani na Uingereza jijini Kinshasa kwa madai kuwa mataifa ya magharibi yanaiunga mkono Rwanda kuendelea kuwaunga mkono waasi wa M23, tuhuma ambazo Kigali inazidi kukanusha. Tupate kujuza kwamba Tanzania yatetea hatua ya kushiriki kwenye kikosi cha SADC. Nchi ya Tanzania imetetea hatua ya kushiriki kwenye kikosi cha kijeshi kutoka nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikisema inaunga mkono jitihada za kikanda chini ya mikataba ya Nairobi na Luanda ili kurejesha usalama katika eneo hilo. Waziri wa mambo ya nje January Makamba Ametoa ufafanuzi huo baada ya madai kuwa wanajeshi wake wameendelea kurusha mabomu kuwalenga raia katika operesheni ya kupambana na waasi wa M23. Makamba amesisitiza kuwa Tanzania haishiriki kwenye operesheni hiyo pekee yake, bali ipo kwenye kikosi cha SADC na inaunga mkono mikataba ya kikanda kurejesha amani jimboni Kivu Kaskazini. Siku chache zilizopita, kundi la M23 lilitoa taarifa kulalamikia jeshi la Tanzania kuwalenga raia kwenye maeneo wanayoyadhibiti na kuwapa kujilinda. Wakati hayo yakijiri, wiki hii kumeshuhudiwa mapigano makali kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23, huku kukiwa na ripoti kuwa waasi hao walikuwa mjini Sake, umbali wa kilomita 25 kutoka mji mkuu wa Kivu Kaskazini ambao ndio Goma. Waziri wa Ulinzi Jean Pierre Bemba jana alitembelea Goma na kuhakikishia wakazi wa mji huo serikali jijini Kinshasa itahakikisha kuwa wanalindwa dhidi ya hatari yoyote kutoka kwa waasi wa M23. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya radio na television Fire FM.
Fire Radio, habari mpya ya kila siku.
Naam. Tujielekeze huko mjini Uvira. Ni kwamba boda la Uvira Burundi, aidha boda la Kongo Burundi hapo upande wa Kavimvira limekwenda kuziba kabisa pasipo kupitika kutokana na maji ya mafuriko ya mto ya Ziwa Tanganyika ambayo yamekwenda kuziba eneo hilo na kusababisha shughuli za raia kutoendeka siku hizi kuanzia wiki hii sasa, baada ya mvua kali kuzidi kunyesha huko upande wa Kivu Kusini. Ripoti aidha maelezo haya tuliotumiwa naye mwenzetu ambaye yuko pale Uvira wa TV Uvira Online, Bwana Ramazani, inakuwa na maelezo ya ziada katika ripoti hii. Sehemu ya barabara inayoelekea kwenye kituo cha mpaka cha Kavimvira katika mji wa Uvira katika Kivu Kusini inazidi kutopitika. Vuguvugu la wananchi la mapambano dhidi ya maadili ya Kongo inayoibuka MCLA mkato DRC kini cha Uvira lilisema kwa uchungu, likibaini hatari nyingi zinazowakabili watu wanaofanya biashara hiyo kati ya DRC na Burundi, yani Uvira Bujumbura. Kuazima sehemu ya barabara inayokwenda mpaka kati ya nchi hizi mbili jirani upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na uchakavu wake uliojitokeza sana. Katika mawasiliano ya habari yaliyotumwa moja kwa moja kwa meya wa jiji la Uvira Mheshimiwa Kiza Muhato, na nakala zimehifadhiwa kwa Waziri Alex Gisaro Muvunyi wa ETP huko Kinshasa, waziri wa mkoa wa ETP huko Bukavu, mkuu wa COMESA huko Uvira na huduma kuu ya ETP katika Uvira iliyotiwa saini Jumatatu hii Februari tarehe 5 mwaka 2024 na Alphonse Mufariji Nestor, na nakala ambayo iliwafikia wahariri wa Uvira News TV. Wasafirishaji wa muhimili huu wa maslahi muhimu ya kiuchumi wanajutia kutohusika kwa mamlaka zenye uwezo katika ngazi zote katika swala hili kwa ufumbuzi unaofaa. Wafanyabiashara hawa wanaasi pande zote mbili dhidi ya kupanda kwa gharama za usafiri kwa wakati katika sehemu hii ya jiji hadi Bujumbura. Kuvuka kwa miguu kupitia maji machafu kunaweza kuwasababishia magonjwa katika siku zijazo. Uharibifu wa mali zao mara kwa mara huanguka katika maji machafu ya mabwawa ya Nyangara kati ya Forodha na mpaka wa Kavimvira, yakitaka kutiririka katika ziwa Tanganyika kupita sehemu ya barabara. Tunasisitiza wasiwasi wako kuhusu ustawi wa watu wategemezi wao. Tunashauri ufikirie kurekebisha ugumu huu wa barabara ulio umbali wa chini ya mita 350, kwa sababu tunatumai kuwa una uwezekano huu mikononi mwako kwa kusafisha nafasi hii haraka iwezekanavyo ili kuruhusu harakati laini. Alisema hivyo mmoja wa wafanyabiashara akielekeza maoni hayo kwa serikali. Ripoti hii imetumwa naye Olivier Ramadhani Basubi akiwa ni mwandishi wa habari kutokea kituo cha Uvira News TV na kusomwa kwenu nami London Mshalangwa Israel kutokea Fire FM Lubumbashi. Mpaka hapo mpenzi msikilizaji, sina la ziada katika taarifa hii ya habari. Niweze kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye ulikwenda kujipea muda kupata kutusikiliza tangu tulipoanza habari hizi hadi tumefikia tamati yake. Lakini pia asante kwake Alice Kasongo aliyeniweka hewani kwamba upate kunisikiliza bila shida. Mimi nilikuwa ni msomaji wako London Mushalangwa.
Israel Uvirano, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya radio na television Fire FM. Kwaherini.